Young man, how many times have I warned you about wearing non-school uniform? Hizi viatu ni za wapi? Shika chini, shika chini. Freeze, freeze. Nani huyo ananipigia sasa? Ah, kijana, it's my beautiful wife. Ukijaribu kumove, hata usijaribu kupumua. Baby, my beautiful wife, my buju buju, my chocolate, my peace. Talk to daddy. Yes. Simu yako imepasuka? Ah, umeomba hata simu ukaweka simu card ndio nipigie? Pole sana. But don't worry. You know this is daddy. I have answers to all questions. Already niko na simu in mind yenye nataka nikununulie. Inaitwa Safaricom Neon Ultra. Haujasikia? Iko na camera quality yake ni safi, storage yake ni kubwa na iko na long lasting battery. Yes. Na bei yake ni nafuu. It's only 8,999 only. Na ukinunua sasa nikienda nikununulie utapatiwa 5.5 GB worth of data for free. Unapatiwa 1 GB tukishanunua, alafu unapatiwa 150 MBs daily for 30 days. Yes. Na natoka hapa nikitoka shule nipitie pale Safaricom shop nikuchukulie. Ama nikisahau unaweza pitia, nikifika kwa nyumba tunaweza nunua kwa masoko.com online tuletewe. Yes. Don't worry. Nakuja nayo. Yes. Bye. Mwah, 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 mwah. Kijana. Now, nikisema uvae school uniform, wewe ndio usikii, si ndio? Young man. Are you okay? Wewe, pita. Pita.
Sema kimeumana.
Mungu wangu, huyu ni kama amekauka ya kweli. Huh?
Yes, yes.
Student, how are you?
Fine.
Umetoka wapi?
Kwa kuongezewa marks.
Kuongezewa marks.
Eh.
Hii ni mtihani ya nini?
CRE.
CRE. Na umeongezewa?
Eh.
Umepata ngapi?
Imefika 9.
9. Young man, are you serious? Wazazi wako wanatumianga paybill gani kununua airtime across all networks?
Naonanga akitumia 979 7.
Imeanza na nini?
Imeanza na 97.
97, si ndio? Mzazi anapata 97, wewe unapata 9. Eh? Young man, are you even serious? Mzazi anapata 97, wewe unapata 9. Enda chini.
Mwalimu, hii subject si yako.
Enda chini. Enda chini. Enda chini, young man. Enda chini. Kama nyoka, kama nyoka. Mzazi hawezi pata, anapata 97, wewe unapata 9. That is joking. That is joking. CRE unapata 9. Kwani wewe ni wa shetani? Chukua chini. Chukua chini, enda kwa darasa. Enda usome.
Ah, Morio.
Ai ai.
Eh, kwani nini?
Zini madem.
Wamedu?
Unajua kadem kangu kaka hapa hivi chini.
Eh.
Kaka dem mi ukapenda vibaya sana hadi nakonga mloyal kwake, unaona?
Eh, eh.
Sasa si alikuwa akaniambia ana simu na unajua yeye ni mtu ma Instagram, mtu ma Facebook, ma TikTok nini ma pale.
Mhm. Eh. Eh.
Yeye ni mtu ma social media tu.
Eh.
Alafu anapenda ma video call, unaona?
Eh. Eh.
Sasa mimi nikasema kama boyfriend najitolea nimnunulie simu, si ndio?
Eh.
Sasa nikamkalia asubuhi nikasema acha niende hapo Safaricom shop nimnunulie simu.
Mm.
Nikamchukulia hii Safaricom Neon Ultra.
Eh, mbona ukamchukulia hii?
Juu hii simu iko na kamera quality safi, iko na long lasting battery na iko na storage kubwa.
Eh. Eh. Eh.
Unaona?
Eh, na ndo ngapi?
Ni 8999 only.
Na ikitaka naweza ipata wapi?
Ji sasa si unaenda unanunua huko Safaricom shop ama unaipata online, unaweza nunua online kwa masoko.com. Alafu unajua hii simu ukishanunua unapatiwa 5.5 GB free.
Oh. Eh. Eh.
Hizo ni data bundles.
Eh.
Unaona?
Eh.
Unapatiwa 1 GB ukishanunua, alafu unapatiwa 150 MBs for 30 days.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikasema after nimechukua nikasema wacha nimletee hapa kwake kama surprise.
Eh. Eh.
Umeshaona?
Eh.
Nimefika kwake sasa hivi ndio nimekuwa surprised bana.
Kwa nini?
Nimempata ananicheat na jamaa ingine kubwa, jamaa refu hivi.
Eh.
Jamaa imetoka kwa nyumba na iangalia hivi.
Ai.
Ikaniuliza unataka nini?
Eh.
Before hata nijibu nisema kenye nataka.
Eh.
Jamaa ikanishika hapo kwa uso hivi, iko na mkono ingine kubwa, imenishika na mkono mmoja hivi.
Eh.
Ikaniinua juu hivi, kuniweka chini bana, hadi nasikia kizunguzungu, imenifinya huku hivi.
Eh, na sasa unapeleka hii simu wapi?
Eh. Nataka kupeleka kademu kangu kingine ka hapa hivi.
Ai, yaani Mori una cheat na umesema ati ukoroe kwa demu wako.
Sikuji ni backup plan. Mwanaume anahitaji ma backup plan nini nini?
Eh.
Sikuji.
Aya.
Hey, wameanua. Zimeanuliwa zisinyeshewe. Wameamua tukae kwa giza sasa.
Yeah, mnaniona eh? Niko hapo ndani. Hiyo white ni mimi.
Maana msikii mwalimu wa birthday anakuja prep sana.
Iko sawa, iko sawa manzi.
Sasa iko sawa aje, unajua jamani ile assignment alitupatia.
Iko sawa, mimi nishafanya mpaka nishamaliza, hata ilikuwa nimpelekee.
Acha ujinga wewe.
Nani anafanya hivyo? Why are you yelling? Mbona mnapiga kelele na ni wakati wa hesabu? Eh?
Stima imepotea.
Ati stima imepotea. Sasa juu mnadhani stima ikipotea hatuwezi soma? Eh?
Sasa unajua hatuwezi ona.
Wewe! Wakisha hiyo sola. Manya, ni connect hizo sola. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Yes, ndio hiyo. Sasa nani alikuwa anasema kwanza nizime tochi? Nani alikuwa anasema hatutasoma? Hmm? Na hiyo sasa tunaenda kusoma hesabu kata sio Kimoma Engineering Systems. Eh? Na niliambia principal twende pale tuchukue solar. Maana wako na solar, wako na fire alarms, wako na access control, wako na electric fence, CCTV na intruder alarms. Nimesema panaitwa aje? Nimesema panaitwa? Solar zimenunuliwa kutoka wapi? Kimoma Engineering System. Kimoma Engineering System. Nimesema wako na nini? Access control wewe, fire alarm wewe,
Electric fence.
electric fence, good. Intruder alarm, CCTV. Hizo zote tunazipatikana wapi? Kimoma Engineering System. Si ndio? Na sasa unaona wanatusaidia tunaenda kusoma hesabu. Are you not happy? You are happy. Are you happy? Yes, you are happy. Sasa wewe fungua mahali ulifanya hiyo kazi. Fungua mahali ulifanya hiyo kazi. Young man. Where did you do my work?
Hapa naweza athirika vibaya, hata naweza kufa.
Young. Kazi ulifanya wapi?
Ni kitabu.
Kitabu iko na nini? Umaloka.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Umaloka. Umaloka. Kijana, nikisema tufanye kazi tunafanya nini?
We mwalimu, unaenda wapi na shule hazijafunguliwa?
Yes. No, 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 no. Hata kama shule haijafunguliwa na sisi hatujafungiwa. Si ndio?
Yeah.
Yes. Kwa hivyo lazima watu wasome hesabu mahali wapo. Umeona?
Yeah.
If the students can't come to school, then we will take the school to them.
Hey.
Umeona?
Yeah.
Kwanza kama mimi shule yangu nimebaki nyuma kihesabu, syllabus. Umeona?
Yeah.
So lazima hesabu isomwe.
Yeah.
Mwanafunzi lazima asome hesabu mahali popote alipo.
Ndio.
Hesabu should be included in the basic need category.
Yeah.
Nasikia?
Ndio.
That's why mimi nimejitolea na nikasema hata maji ikikuwa mingi, ninunue boat nikuwa natembea nayo.
Yeah.
Door to door, nikipatiana ile tunaitaka door to door math education.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hiyo ni nini ambayo naanza?
Ndio.
Niingie huku ndani lazima wanafunzi wasome nini?
Hesabu.
Hesabati. Are we together?
Ndio.
That's why nilikuwa na call upon the other maths teacher kama wananisikia. Kuja tufungue chama hata kama tutaita maths with rain ama hesabu na mvua.
Ndio.
Tununue meli moja ambayo itakuwa inatupeleka kwa kila mwanafunzi. Ukifika kwa mwanafunzi wako unashukishwa hapo. Ukifika kwa mwingine unashukishwa wapi?
Hapo.
Hapo. Sasa kwa mimi kuna mwanafunzi yuko hapa, nimeongea na mzazi, nimemwambia avae uniform na ningoje hapo nje na desk tukuje tusome hesabu.
Okay.
Sasa wacha niingie nimuongeleshe. Niko na msemo kweli hapa. Yes.
We mwalimu, na sikuoni na kitabu unaenda kufunza na nini?
Yes. Hesabu iko hapa.
Hey.
Ile msemo kweli. Hii ndio ina induce hesabu kwa system. Are we together?
Yeah.
Wacha niongeleshe huyu jamaa.
Hey.
Wewe, are you ready? Kalisto, kalisto. Hesabu mahali tulisoma. Wewe.
Huh?
Vector ni kitu muhimu mbaya sana.
You be mumu.
Kwanza ukiwa mtaa unaita chuom. Chuom. Leo nakufunza kuhusu machuom.
E dey smoke igbo.
Machuom.
E dey take ndị ahịa.
Vector unachukua x unatupa x. Juma x uko na maswara rada chafu.
Hii ni maajabu.
Ukishatupa x unabaki na y. Y una times 6. Unapiga hiyo dhafu. Inaleta 6y. Kuna law inaitwa kudadade renangoa.
What?
Una apply. Apply.
You know you can be prosecuted for that.
Unatumia formula wa mucho. Unapata jibu ishawahi. Si jibu ishawahi.
Ayé mi tèmi.
Hiyo y ndio hii hapa. Umenyita. Ka hujanyita umesita. Hiyo sita ndio hii.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ukipiga vekta mbaya unapigwa 9. 9 ukitoa 3 inabaki 6. Hii 6 ndio hii.
Jesus!
Wewe.
Ah, man.
Ni aje?
Poa.
How's work?
Hey, hata nikwambia
Oh shit. Here we go again.
unaona Seki ndo naingia tu hivi job, ashaanza kunipiga macho hadi I'm like, what is wrong with this nini lady?
Seki mgani? Si nilidhani msichana anakuanga Seki kwa job yao. Tena sasa kuna Seki mwingine.
Early in the morning ndo naingia tu ashaanza kunipiga macho mbaya. I'm like, kwani nimevaa vibaya ama?
Macho mbaya, macho mbaya nayo tena ni gani? Watu wanapimangaje macho ya mtu kani mbaya?
Kuchogelea ona si I'm just okay, what is wrong with her? Alafu unaona wale power couple wa job na watu wameshinda wamenipa wanashinda wameangaliana glances tu kidogo wanaanza kucheka hadi I'm like, unafanya tunakaa hapa hivi si ni potatoes na tuko na watu wetu kwa nyumba surely.
Power couples tena ni nini? Nilidhani power ni ya Kenya Power. Tena sasa tena kuna power couples. Potatoes tena zimefanya nini? Waharusi nilidhani nikashukuru pia Nyandarua.
Kukakaa hivi kidogo, hata nikwambie Joyce ako na shida na mimi.
Joyce naye ni nani?
Nilikuwa naongea na nani Teddy.
Teddy naye ndio nani?
Sasa si Teddy ni wanafunga hapo wa couples. Sasa mimi kuongea na nani na Teddy hivi kidogo, ashaanza kusignal huyo demu wa Teddy.
Power couples gani? Sasa Teddy, Joyce naye ndio nani?
Ati yeah, unachukuliwa bwana.
Teddy, dem ya Teddy, hii ni kina nani hawa?
I'm like, hey, hebu mnitoe out of that story, like mimi nachukuaje bwana?
Which story?
Na venye alikuwa na roho chafu.
Mimi kwa story yako hata nishapotea.
Alikuwa na roho chafu kama ya boss. Huyo boss wetu alikuwa na roho chafu.
Roho chafu tena ndio gani? Wasichana wanajuanga kuangalia hizi vitu aje.
Hiyo roho yake. Hata unaona ile sufuria za ushago zile za chumvi hiyo.
Sufuria tena ya ushago.
Hata ukienda kuumwa ndani yake utapata roho yake inakaa hivyo.
Yaani ushanitoa Nairobi ushanipeleka tena ushago.
Juu acha nikwambie, tell me why anapea kina nani? Anapea kina anaitwaje?
Kina nani? Kina nani tena?
Anaitwaje ule mwenye nilikwambia anakuanga na dread moja moja moja.
Hapa niko kwa moto hapa. Dread moja moja tena ni style gani?
Dredi moja moja.
Eh.
Nani?
Anaitwa Brayo.
Brayo tena ndio nani?
Manzi hapa makarakta wanachomoka tu from nowhere tu.
Imagine anapea tu Brayo na ule dem fulani hapo hivi anakuanga na hapa.
Hii ni story gani sasa hii?
Anapea kazi ya commission. Alafu sisi anatuacha hapo hivyo, niko like, What is going on?
Nyinyi na nani?
Si utupee pia sisi. Mbona anapatia huyo nini?
Mpewe nini? Hapa ni kama nimefanya makosa kuanzisha hii story.
Babe unasikiza.
Nakusikiza.
Nilisema nini? Sikia nifanya nini?
Kwisha wewe.
Babe usikizi.
Hebu rudia, hebu rudia.
Nirudie nini?